Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, katika habari zako za michezo na burudani leo hii jicho letu enda katika ile klabu ya Dar es Salaam Yanga African. Hiyo ni baada ya Gamondi ameweza kutoa uchambuzi wa kikosi cha Yanga. Hiyo ni baada ya kiongozi wa timu hiyo katika mechi ya kwanza ya kirafiki kwa mara ya kwanza tangu aanze kuinoa, kocha mkuu wa Yanga Miguel Angel Gamondi ameeleza kufurahishwa na kiwango kizuri kilichoonyeshwa na wachezaji wake kwenye mchezo huo dhidi ya Kaizer Chiefs ya kule nchini Afrika Kusini. Mchezo huo uliopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam majuzi, ukiwa ni maalum kwa ajili ya kutambulisha wachezaji wao kwenye kilele cha siku ya wananchi. Yanga iliibuka na ushindi wa bao 1-0 ikifunga bao hilo likifungwa naye Kennedy Musonda baada ya pasi muru kutoka kwa Max pia Nzengeli. Okay, naam, hiyo ni baada ya kukamilika kwa dakika 90. Gamondi amesema alichoangalia zaidi ni muungano wa wachezaji wake na matokeo ili msimu si muhimu sana na kwake kwa sababu hakuwa na muda mrefu wa kufanya maandalizi. Pia alisema ana siku 10 za maandalizi kwa sababu ya kuchelewa kujiunga na wachezaji wapya kutokana na usajili wa nyota hao kuchelewa, na hatutakuwa na muda mrefu kwenye maandalizi, lakini nafurahi kuona wachezaji wamekuwa na muunganiko mzuri. Tumetengeneza nafasi 3, tumekosa na kupata moja na kuibuka na ushindi wa bao 1. Mechi hii ni kipimo kizuri kwangu kwa kuwa nimeona ubora na madhaifu ya timu yangu, wapi natakiwa kufanya kazi. Ilikuwa ni mechi nzuri na mbinu na ufundi wa kila mtu, alisema Bwana Gamondi. Na kuhusu wachezaji wapya alisema ameona mzunguko mzuri wa nyota hao na waliokuwapo tangu awali kwa kuonesha soka zuri la kuvutia, licha ya kwamba bado kuna mapungufu anatakiwa kuwafanyia kazi kabla ya kuanza na msimu mpya. Naye kocha mkuu wa Kaizer Chiefs Molefi Ntseki amesema mechi hiyo ilikuwa kipimo kizuri kwa timu zote mbili kiufundi na mbinu, na kila mmoja amenufaika. Alisema timu zote mbili zilicheza vizuri na ameona mapungufu ya kikosi chake, hivyo anakwenda kufanya kazi kwa sababu wamepata kipimo kizuri cha maandalizi ya msimu mpya. Japo wamepoteza, lakini nimefurahi kupata mechi dhidi ya Yanga ambayo imenipa mwanga na mapungufu ya kikosi changu na timu zote zimecheza vizuri, alisema kocha huyo. Na katika hatua nyingine, ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe alisema hatima ya wachezaji wanne ambao hawakutambulishwa katika kilele cha siku ya wananchi wataiweka wazi hivi karibuni. Yanga juzi walikamilisha tamasha lao wa kusherekea kilele cha wananchi kwa kutambulisha nyota 26 ambao watakuwepo kwenye kikosi cha timu hiyo kwa msimu 2023-2024. Na katika utambulisho huo, yani Kibangala, Djuma, Shaban na Mamodo Doumbia hawakuwepo kwenye orodha, pamoja na Fiston Mayele ambaye inaelezwa tayari ametimka kunako klabu ya Piramidi ya kule nchini Misri. Kuhusu Asante, hii itaendelea baada ya kamati itakapokutana na kufanya tathmini pamoja na kuweka wazi hatima ya wachezaji wetu wengine, alisema Bwana Ali Kamwe. Okay, naam, hiyo ni taarifa ambayo tumepata hapa mezani baada ya Gamondi kutoa uchambuzi wa kikosi Yanga. Hiyo ni baada ya kuiongoza timu yake katika mechi ya kwanza ya kirafiki kwa mara ya kwanza tangu aanze kuinoa. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Angel Gamondi ameeleza kufurahishwa na kiwango kizuri kilichoonyeshwa na wachezaji kwenye mchezo huo dhidi ya Kaizer Chiefs ya kule nchini South Africa.